Al-Jawziyya rahimahullah mara tena, nimesema jana lakini leo narudia tena kwa kuyaboresha, kwa sababu kwanza yanaambatana na darasa, na pia tunahitaji sana kwa leo. Bali wallahi haya maneno kama watu wangeyaweza kuyaandika yakazagazwa, yanaweza yakawasaidia watu sana, yanaweza kuwasaidia watu sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wote duniani lazima wafanye kosa, kila mtu lazima afanye kosa, sawa? Hapa Juma anasema fasiri vizuri sana, inabidi kuzagazwa. Kila mtu lazima afanye kosa, na kosa lako liko wapi katika hizi njia saba? Ibn Qayyim Jawziyya alitaja njia saba za makosa ya watu. Jana tumetaja takriban tu tano, tena tukaikalia moja tukaizungumza kwa urefu, lakini leo tunaleta kwa kifupi zote njia saba, ujisikie uko wapi na tuyaweke kwenye vifua vyetu, tutizame tutajikosoa vipi. Anasema Ibn Qayyim, yanhasiru sharruhu fi sitati ajnas la yazalu bibni adam hatta yanala minhu wahidan minha au akthar anwa' shururi shaitani wa maratibuha. Sawa. Ziko njia sita, ya saba itakuja baadaye, ndiyo njia sheitani ampoteza mtu. Hamuachagi mtu sheitani mpaka amweke kwenye moja au zaidi ya moja. Ya kwanza, sharul kufri wa shirki. Shari ya kwanza ukafiri na shirki. Ibilisi akimpata mtu katika hii njia, yani Ibilisi dili lake likubwa duniani ni watu wote wawe makafiri. Ndio kisa alivyomuahidi Allah, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, akamalizia aje, wala tajidu aktharahum shakirin, tawapitia watu sehemu zote mpaka wasiwi wenye kushukuru, wasiwi Waislamu, wasiwi waaminifu. Na kwenye aya nyingine akasema wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, nitawadhalilisha, nitawapoteza na nitawaamrisha wafanye maasi. Kwa hiyo dili likubwa la Ibilisi duniani ni kuwapoteza watu wote wa makafiri wa washirikina. Ibilisi akikupata ukawa ukamkubalia ukawa mushrik au ukawa kafiri, basi anafika anapata baridi kwenye nafsi yake, anatulia na furahi, anachekelea mgonjwa mwingine, anakuweka katika majeshi wake. Lakini wengi miongoni mwetu, walillahi alhamd, hatuko makafiri wala washirikina. Allah tuwe hivyo, mwisho wetu uwe mwema. Anafika na kutafuta kwenye jambo la pili. Jambo gani? Kwa kuweka uwe mzushi, uwe mtu wa bid'a. Na bid'a Ibilisi anaipenda kuliko maasi, kwa sababu mwana bid'a huwa hatubii, yeye anajiona yuko sawa sawa, tena anafanya juhudi afie kwenye bid'a yake. Lakini mtu maasi anakuwa na juta, mimi nikifa Allah atanifanya vipi? Kwa ndio maana Ibilisi anapenda maasi kuliko bid'a. Na ndio maana utakutana Waislamu wengi wako na bid'a, wengi bi'tirafihim, wanakubali wao. Mpaka Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi alikuwa anampiga radu mmoja wao, anasema kwamba eti dalili ya kwamba maashaira na masufi wako kwenye haki, wao ndio wengi ulimwenguni. Utakutana siku ya maulidi nchi tu moja ndio haifanyi maulidi, Saudia, lakini nchi zote za Waarabu zinafanya maulidi. Ndio dalili ya kuonyesha kwamba maulidi ni sahihi. Anasema hivi. Sheikh Abadi akawa anamjibu akamwambia, bali watu wengi ni masalafi, watu wengi ni masalafi na watu wengi ni watu wa sunna, kwa sababu ukiwauliza watu wengi Mola wenu yuko wapi? Sasa wale wazee wazee vizemba, watoto watoto wadogo, ukiwauliza Mola wenu ni nani, watasema Mola wenu yuko wapi? Yuko mbinguni. Nyinyi maashara mkubalika Mola wenu yuko mbinguni. Na Waislamu wengi hawajishughulishi na mambo ya falsafa. Ukiwauliza utakwambia, wanakwambia akida kisalafi, Qur'ani nini? Kila Muislamu anakuambia maneno ya Allah, isipokuwa tu wachache ambao wameingia kwenye taasisi za maashaira na masufi. Kwa hiyo watu wengi asili yao, watu wengi ni watu wa sunna. Watu wa sunna si mpaka wajipige kwenye kifua, sisi ndio watu wa sunna, sisi ndio masalafi. Hata kama mtu hajajipiga kifua, maadamu yeye anawafiki usalafi, anawafiki vitendo vyao, huyu ni msalafi. Sasa fa in ajazahu min hadhihi almartaba wa kana alabdu mimman sabaqat lahu min Allahi mawhiba as-sunna wa muadat ahli albid'a wad-dalal naqalahu ila, ikiwa kwamba mwanadamu atamkatalia, atakuwa ni mtu ambaye anapenda zake sunna, ni mtu wa sunna. Ukishamwambia ile ni bid'a, anajiweka mbali naye. Ukimwambia ile ni shekhe wa bid'a, anajiweka mbali naye. Anachukia bid'a na wenye nayo. Ibilisi akikukosa, kwa hiyo anakupeleka kwenye kabair, kwenye madhambi makubwa, na madhambi makubwa anawaingiza watu wote. Na ndio maana utakutana mtu anajitahidi, mashaallah, ni msalihina, anaswaumu, mashaallah, anasali hata usiku, lakini akikaa hivi anateta watu, anasema uongo, hajali. Na hii ni dhambi kubwa, hajali. Sasa amekukosa kwenye shiriki, akakosa kwenye bid'a, basi anakupeleka kwenye kuteta, kwenye kusema uongo na madhambi mengine makubwa. Kisha Ibn Qayyim akasisitiza moja ambayo imezagaa kwa leo, akasema wala siyama in kana aliman matbua. Hii dhambi anamtafuta mjuzi, shehe ambaye yuko na wafuasi, fahuwa harisun ala dhalika liyunaffira nnasa anhu. Ibilisi anakuwa anajitahidi mpaka muangushe shehe kwenye dhambi kubwa, ili watu wamtoke nyuma. Aweza kuwa hata ni mwalimu wa Qur'ani. Thumma yushi'u min dhunubihi wa maasihi fi nnasi, kisha Ibilisi akishampata shekhe alifanya kosa likubwa, atafanya mbinu mpaka lile kosa livuje. Linavuja tu mitandaoni, mnasikia tu pameibuka. Mshasikia shehe wenu, mshasikia mashehe wenu. Wayastanibu minhum man yushi'uha wa yudhi'uha tadayunan wa taqarruban bizamihi ila Allah ta'ala. Kisha Ibilisi azagazie mwenyewe kuvujisha kwenye mitandao, anatafuta wanadamu ambao watamsaidia kazi, kisha anawapulizia kwenye nafsi kwamba mzagazeni huyo shehe, mnapata thawabu kwa Allah. Mkimzagaza huyo shehe mnapata thawabu. Huyu shehe ni anaonyesha unafiki, alikuwa jifanya mcha Mungu, mzagazeni ili watu wamjue, mbainisheni. Watu wanamuhama shekhe. Aweza kuwa ni labda ni kwenye masala ya kama shekhe mfano ametereza akafanya bid'a, ni mtu wa sunna lakini ametereza, badili ya watu kumnasihi, kumuona au kumstiri mitandaoni, au ni mtu wa bid'a msimsikiaji, watu wanaenda mbali na shekhe. Lao wangekaa naye wangefaidika hata kimasala ya imani, wakafaidika masala ya sunna, akawaelekeza, lakini watu wanafikiri wanaenda mbali na ile elimu wanaikosa. Kisha kaendelea anasema huyo mtu mwenye kuzagaza unakuwa uko mfanyakazi wa Ibilisi bila kujijua. Unaona kama uko unamtumikia Allah, unamfurahisha Allah, kumbe uko mfanyakazi wa Ibilisi. Fa innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alim hadha idha ahabbu isha'ataha wa idha'ataha fa kaifa idha tawallawhum isha'ataha wa idha'ataha. Allah kwenye Qur'ani anasema watu ambao wanapenda uchafu wazagalie waaminifu. Sheikh anaweza kuwa ni mwaminifu, unataka uchafu uzagae, anza kwa metereza, mstiri, nani asiyetereza? Sasa anasema Allah kwenye Qur'ani anasema wale wenye wanapendaga uchafu uzagae kwa watu waaminifu wana adhabu kali. Ibn Qayyim anasema ikiwa unapenda tu hujazagaza, unafai tu mwenzako aonekane kwenye aibu. Mimi nataka shekhe fulani ionekane dosari lake kwanza na yeye atereze kwanza, nataka hivyo. Ukipenda tu hivyo unapata dhambi, una adhabu kali. Vipi sasa ushapenda na ukachukua na ukazagaza? Tuwe makini sana watukufu wa Kiislamu katika kuzagazana. Usimzagaze mtu mpaka yani uchukue muda, utazame, urudi huku, utazame maslahi, tena uwe katika waulamaa, tena uwe katika yani sampuli au huyo mtu. Hapana kumzagaza mtu hivi hivi, hasa akiwa ni mwaminifu, akiwa ni mtu mwema. Sawa. Kisha Ibn Qayyim akafikia kusema kwamba huyu aliyefanya kosa, huyu shekhe, huenda anatubia madhambi yake hata yawe mengi sasa na dunia nzima yafike mbinguni, ni mepesi kwa Allah kuliko hawa waliozagaza. Huenda amekaa kwenye msala usiku akatubia, akamlia Allah, akatoa uchozi, Lakini wewe tu uko unamcheka, unakaa kwenye mlegano, mshamsikia shehe wenu, mashehe zenu mshawasikia, wameritadishwa na wenyewe. Hizi hapa tunasikia juzi juzi, watu wanashindwa kuwasikia mashehe eti hao basi tuna mashehe leo, leo tuna mashehe tu wa magari, mashehe wa miasasa, wa taasisi. Sasa hilo ndio linashindwa kumsikia shekhe. Yaani tunapenda mabaya ya zagako ya mashehe. Tuwastiri ndugu zangu, tustiriane. Wewe mwenyewe unafanya makosa, wakikuzagaza utafurahi. Ukipata gesi ya kumnasihi shekhe siri, mnasihi, maliza neno huko, so uje kutuletea habari na kuzagaza maaudio na kuvujisha. Akikukosa katika hiyo dhambi hiyo kubwa, ukajitahidi kabisa kwenye dhambi kubwa ukajikinga, anakupeleka kwenye dhambi ndogo, aswaghair, dhambi ndogo ambazo zikikusanyika kwa mtu zinamuilikisha, anakupeleka huko. Sawa. Hapa kwenye dhambi ndogo kidogo nataka ninukuu maneno ya Sheikh Khalid Sabti. Amesema maneno mazuri sana ambayo tunahitaji sana wengi miongoni mwetu. Anasema hivi: famithla hadha ayuha alahibba yas'a ilayhi ash-shaytan fayuhawwinu dhalika fi nafsihi au yurjihi bitauba fala yatub. Dhambi ndogo, namna au sampuli ibilisi anakuwa anamtupa mtu kwazo ni pale penye anakuambia utatubia bana, wewe fanya utatubia. Tena kuna wakati inatokea kwa watu wema, ndio anasema hivyo Sheikh, wala rubbama jaa ila ba'dhi salihin mimman yaqa fi mithli hadhihi saghair khifyatan. Kuna wakati hata ibilisi anakuja kwa baadhi ya watu wema ambao wanafanyaga madhambi madogo kwa kujificha. Wayaqulu lahu anta munafiq, Ibilisi anamwambia wewe ni munafiki, unajionyesha unavaa nguo ya uchamungu mbele za watu, akisha ukiwa kwenye siri unafanya madhambi, huyu ni unafiki. Sasa ndio pale mtu kuna wakati unakaa nafsi yako unajifikiria, bwana, mimi nakuwa naonesha uchamungu, navaa jilbabe, navaa kanzu, lakini ikiwa kwenye siri nafanya maasi, ni aje? Uko unajiuliza nafsi yako pale, ibilisi anakuwa yuko pamoja na wewe. Sasa ukimuuliza ibilisi njia ya kutoka ni aje, sikia anakwambia sasa wewe njia ya kutoka ili usiwe munafiki, dhihirisha, usifanye ujificha, weka wazi ili usiwe munafiki. Subhanallah. Sheikh anasema ma yaqulu lahu almatlub an tatuba, hakwambii utubii wala taud, hakwambii bana usirudi tena. Anakwambia almatlub an tujahir, ili usiwe munafiki, onesha waziwazi, ya mimi sitaki unafiki, mimi ndo huyo, usifanyie siri. Kisha anaenda kukogota taratibu mpaka anafikisha kwenye makubwa. Wa amma dhaka alladhi yatub, pako mtu mwingine, thumma ya'malu dhanb thumma yatub fa innahu yati. Kuna mtu anafanya dhambi siri, ni mtu mwema, lakini baadaye anajuta, anatubia, ewa hii dhambi nimefanya, anajuta, najutia, natubia. Kesho tena anazidiwa, anairudia ile dhambi, roho inamtravae, anatubia tena, kesho tena anarudia ile dhambi, anatubia tena. Huyu ni mzuri huyu, Ibilisi hamuachi, na kama huyu amenishinda. Unajua sasa anavyofanya Sheikh anakwambia fa innahu yatihi wa yaqulu anta mutalaib bitauba, unacheza na Mola wako wewe, unacheza na Mungu. Tena Ibilisi katika hili anafikiaga hata kutafuta hata mashehe. Hoja wahi kusikia mashehe anakwambia unatubia leo kesho unafanya, unatubia leo kesho unafanya, unacheza na Mola wako. Hadithi inakataa mwenye kudumu kwenye dhambi ni kama mwenye yani manake unaona aje mtu akupige kofi kwenye shavu la kulia akisha akuombe msamaha akuongeze la kushoto, utamsamehe? Ndio anapiga na mfano na Allah hivyo, anamwambia hivyo Ibilisi, huko unafanya mchezo wewe. Uone anamtuma na wewe shekhe anatoa darasa hivyo, mwenye kutubia, mwenye kufanya dhambi kesho anarudia anafanya mchezo. Kisha anamwambia wewe yani haumheshimu Mola wako, unatubia unafanya, unatubia unafanya. Tayib, ma huwa almatlub? Hapo kuna nafsi yako sasa, nifanye aje sasa? Ibilisi anakujibu. Mnapokuwa na nafsi zenu mnaongea, mwe mnachunguza sana rai. Kuna rai zingine za kiibilisi. Ma yaqul tub taubatan nasuha, hamwambia atubie tauba nzuri, anamwambia hivi, La tatub, alhal alla tatub huwa idha taba. Anamwambia usitubii tena, usiwe unafanya mchezo na Allah. Ukifanya dhambi yako baki unaifanya. Tauba ya nini? Usifanye tauba. Shekhe anasema hivi, alimtoa kwenye hali nzuri, kwa sababu alipofanya dhambi mara kwanza akatubia, ile dhambi sinafutika maadamu ametubia tauba ya ukweli, kama hatorudi. Fa idha waqa'a fi dhanbi thaniya yahtaju ila taubatin jadida. Shekhe anasema hivi, ukiwa utatereza kwa bahati mbaya tena baadaye, ulikuwa utake ushatubia, mimi sitarudi kufanya, lakini baadaye tena ukafanya, ilikuwa inatakikana utubie tena, kwa sababu unafikiri unasamehewa tena. Wa shaitani la yuridu hadha, shaitani hataki mtu wa hivyo. Shaitani hataki ujute utubie, asha baadaye tena ukirudi utubie tena, hataki hivyo, anataka ubaki hivyo hivyo. Yuridu an tajma alayhi fayamna'uhu wa yahulu bainahu wa baina at-tauba, anataka usiwe unafanya tauba, usiwe unafanya tauba, yale madhambi yakusanyike yawe mengi, yanafika kuwa kama makubwa. Ndio Ibn Qayyim akafika anasema wala yazalu yusahilu alayhi amra saghair hatta yastahina biha fayakunu sahibu al-kabira al-khaif minha ahsan hala minhu. Hapo ndipo Ibilisi anakupatia, unabaki unafanya madhambi madogo, unayapuuza, yanakuwa mengi mengi, unafanya hujali. Mtu mwenye alifanya dhambi kubwa akajutia anakuwa ni bora kuliko wewe. Ibilisi akikukosa kwenye dhambi ndogo anakupeleka kwenye sehemu na njia ya tano, wa hiya ishghaluhu bilmubahati allati la thawaba fiha wala iqab, anakushughulisha na vitu vya halali ambavyo havina thawabu, ndo zile chati. Mtu anakalia kuchati unashindwa kusikia darsa. Mtu unakalia kuchati unashindwa kusali sala usiku. Mtu unakalia kuchati unashindwa kusoma Qur'an. Au mipira, unaona mipira unashindwa kusoma Qur'an, unashindwa kusikia darsa, unashindwa kusoma kitabu. Anakwambia hii ni halali, jifanyie. Naam, sio vibaya, mimi sisemi ni makosa, lakini usichukue muda mpaka ikakufungia mambo yengine. Kuna watu wachukua muda sana kwenye mambo ya halali mpaka mambo yengine yanafungamana. Sawa? Ibn Qayyim anasema fa in ajazahu al-abdu min hadhihi al-martaba wa kana hafidhan liwaqtihi shahihan bihi ya'lam miqdar anfasihi wa inqita'iha wama yuqabiluha min an-ni'am wal-'adhab min an-na'im wal-'adhab naqalahu ila. Ikiwa atakutana mwanadamu anahifadhi wakati wake na anajua kama hii pumzi imesabilika, anajua kama muda wake ni mchache, anajihimiza na muda wake, apotezi wakati kwenye mambo ya mubaha tu, yuko kwenye mambo ya dini, anampeleka kwenye sehemu ya sita. Hata yani maanake duniani lazima pawe stress, ndio tunazungumza kwa darasa la leo ni kuhusu stress. Duniani lazima uwe na stress. Amekukosa kwa hizo zote tano, ya sita wa huwa an yushghilahu bil amal al-mafdhul amma huwa afdal min, anakushughulisha, unajishughulisha na vitu ambavyo ni ibada kweli, lakini pako ibada bora kuliko yenyewe, anakushughulisha na hiyo. Unaona, Ibn Qayyim anasema lakini hii inatokea kwa masheikh au watu pekee ndio inatokeaga, kwa sababu Yesu ndio anajua ibada kubwa na ibada ndogo, anaambia zote ni sawa, wewe jifanyie tu hii, unabaki unafanya ile moja. Naam, sio vibaya kufanya ibada mathalan kama swala ya duha. Swala ya duha rakaa 4 ndio bora, au 6 au 8, wewe unakuwa sali mbili mbili na juzu, lakini anakushughulisha 4 hautasali hata siku moja. Au witri. Witri kuisali mwisho wa usiku ndio vizuri, lakini hata upate gisi ya kusali mwisho wa usiku hauisali. Au sala ya isha kuisali mwishoni katikati ndio bora, anakushughulisha uisali mwanzo mwishoni. Magharibi, al-asr, dhuhuri kuisali mwanzo wake ndio bora, anakushughulisha wewe unaisali kila siku mwisho. Unaona Ibilisi. Kwa hiyo anafikiri anasema Ibn Qayyim eti shaitani kuna uwezo wa kujia ya kuleta khairi 70, ili anakuletea khairi 70 ili akuweke kwenye khairi ambayo itakukinga na khairi nyingi. Hiyo ni njia ya saba Ibilisi Anakufikisha. Akikukosa kwa hiyo, anasema hivi Ibn Qayyim anasema katika hiyo njia sita, amesema hivi wala yu'rafu hadha illa man kana min warathati rasul wa nuwabihi fil umma wa khulafaihi fil ard. Hii njia amesha kukosa kwenye shirki, amekosa kwenye bid'a, amekosa kwenye dhambi kubwa, amekosa kwenye dhambi ndogo, akupatie kwa hii. Hawa inakuwa ni wale watu wachache, watu wa Allah, watu wa karibu na Allah, mashehe. Hawa sasa ni wale mashehe sasa, vigogo sasa. Akikukosa kwa hii ya mwisho, anakupeleka kwenye ya saba. Hii ya saba kidogo nataka nisome herufi za Ibn Qayyim, imeniathiri kidogo kwa sababu jana sikuisoma. Sallata alayhi hizbahu min al-insi wal-jinni bi anwa'i al-adha wat-takfiri lahu wat-tadlili wat-tabdi' wat-tahdhiri minhu. La ilaha illa Allah. Ushakuwa shehe, amekukosa kwenye njia zote sita, inabidi sasa akuandalie majeshi wake wa kibinadamu na kijini waje kukuuzi. Ndio utasikia shehe wanamkufurisha. Ulama wakati wa Ibn Taymiyyah walikuwa wanasema Ibn Taymiyyah ni kafiri. La ilaha illallah. Subhanallah. Unaona huyu ambaye tunasoma kitabu chake cha akida leo, Ibn Taymiyyah, walitoa fatwa wakati wake kafiri ili kumuuzi, watadlil au kukupoteza. Ndio utasikia inaruka tu audio ghafla au inaandikwa kwenye mitandao eti shekhe fulani ni mpotovu, ili kukuuzi. Hauko mpotovu, lakini Ibilisi amewatengeneza hao. Watabdi au shekhe fulani mtu wa bidaa, ili kukuuzi na kukimbiza watu wasiwe na kusikia. Watahdhir min, na kutahadharishwa. Bwana, yule shekhe ametahadharishwa, msimu namsikia. Na hili watukufu wa Kiislamu, ajabu sana limetokea kwa ulama wakubwa. Kwenye mtandao ukiingia YouTube, nasikia mtu anamtahadharisha Sheikh Al-Albani, eti Sheikh Albani msimsikii. Watu wamtahadharisha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab eti ni mubtadi. La ilaha illallah. Nani amesalimika? Ndio maana tunawaambia watu tujitahidi tuwajue shekhe zetu wa sunna, tuwaheshimu, tuwakumbatie, tuwasikize. Wakitereza kwenye makosa madogo madogo tuwasamehe, tusiwafuate ile makosa yao, tuyabainishe kwa heshima na adabu, lakini tusiwawe kwenye bidaa. Wallahi ukiishi na hii manhaji nakwambia, ndio manhaji ya ulama, utasalimika. Lakini ukienda kinyume na hii manhaji, wallahi mtagombanaga hata nyinyi wenyewe. Ukienda na manhaji ya kukazia kubidiishana, hamwezi mkakaa nyinyi wenyewe kwa nyinyi wenyewe, mtaenda mna bidiishana. Kuna siku utaona mwenzako alifanya kidogo na aosha kwa mtu wa bidaa. Haya mambo tunayaona, tunayashuhudia kwa watu wenye wanafuata hii manhaji ya kukazia, ya kubidiishana, wanakuwa wanabidishana wao kwa wao, na zamani walikuwa wanapendana. Anaendelea anasema wa qasdu ikhmalihi wa itfaihi liyushawisha alayhi qalbahu. Ibilisi anafanya hivyo ili tu kukushawishi wewe mwenyewe. Sheikh unasema wamenitahadharisha, unakuwa na uvivu, hutoi tena madarasa, unakuwa na unyonge. Yani mimi sasa nilikuwa naona gisi mashekhe wanapigwa rad tena mashekhe wa sunna wanatahadharishwa, nilikuwa nasikitika sana, lakini haya maneno ya Ibn Qayyim ndio yakafika yananifanya roho kifua kiwe kipana. Na mimi kuna washekhe wa sunna najua walipigwa rad wakatahadharishwa, lakini wamekaza, wanaendelea wanatoa dawa. Nikafika najua kwamba haya maneno ya Ibn Qayyim wameyaona. Haya maneno ya Ibn Qayyim ukiyaona ni maneno yanasababisha unakuwa na nguvu kweli, unajua kama ni Ibilisi ndio amesababisha hayo. Anaendelea Sheikh Ibn Qayyim anasema rahimahullah, waliyamna an-nas min al-intifa'i bihi, ili waziwie tu watu wasinufaiki kwako. Fayabqa sa'yuhu fi taslit al-mubtilin min shayatin al-ins wal-jinn alayhi. Inakuwa Ibilisi sasa kazi yake amesha kushindwa wewe, amesha kukosa kwenye madhambi yote, anakuwa sasa anatafuta watu wenye anawasukuma, anawapuliza, bana mchunguzeni, amekosea, ni mpotovu huyu, ni mtu wa bid'a. Wala yaftur, Ibilisi achokagi. Wa hina idhin yulabbis almu'min, hapo ndo penye Ibilisi anafikia hatua anabakia na wewe mpaka unapokufa, hakuachi hata ujifanye una shehe waje, hakuachi. Ni kuna siku za nyuma nilikuwa naona kwenye mtandao wa kijamii mtu mmoja anampiga radi bin Baz bin Uthaymeen, anasema hawa wao walikuwa sio ulama hawa, eti ni majuhali. Wallahi tena sasa kama wewe mtu labda ni kafiri Muislamu, tena sasa kama ni mjinga, anasema kama yeye ni shekhe mkubwa na vitabu anasoma nini. Ni ile tashwishi ya Ibilisi, ili mpaka utakapokufa usiishi eti unaishi tu kwa raha.
Lazima fasi yote utakapoenda, shekhe, jua hivyo, sio shekhe tu na maamua, fasi utaenda lazima utapata changamoto. Filamu ikiwa na mwamba tu bila shefu wa vibandio, filamu hawaioni tena. Timu moja ikicheza hakuna nyingine, hiyo mechi hakuna mtu ataingia wala hailipii. Lazima utakuwa na watu wenye kukufuatilia. Wakadhalika jaalna likulli nabiyin aduwa, kila nabii tumemjalia adui. Yani kila nabii lazima uwe na adui, kila nabii. Yani uko Saudia, ukitoka Saudia utakuwa kuna maadui zako. Unaenda kufanya dawa Burundi, uko na maadui zako. Fasi yote utaenda hautakosa maadui. Anaendelea Ibn Qayyim, anamalizia anasema pia anakumiminishia hata mabalaa ya dunia, mabalaa ya dunia. Yaani yake umejikaza, anakupa njaa. Sasa unakuwa shehe uko na njaa, shehe una kazi. Haya sasa, au unaumwa. Haya sasa, au umeachika, shehe ameachika na mke wake, unatangazwa wewe eh? Yani lazima patakuwa stress. Aendelee Ibn Qayyim anasema ndio ile nimewahi kusema kule nyuma kwamba ashaddu wenye kuwa na mabalaa mengi miongoni mwenu ni manabii, kisha wakufuatia. Mabalaa ambayo yamekusudiwa ndio hayo mitihani ya duniani, kufiliwa, kutukanwa, kuwa na maadui, kufukuzwa. Hayo yote yanaingia katika mabalaa. Mitume walikuwa wanatukana eti ni majununi. So mtume wewe unakutukana huko mubtadi, afadhali mtume mtukana eti ni majununi. Sawa. Kisha Ibn Qayyim akamalizia akasema hivi, kitabu chake ni kikubwa chenye masala kikubwa sana Sheikh. Hichi hapa ndio kitabu cha aliandika masala. Sikia anavyosema mwisho, fataamal hadha alfasl watadabbar mawqi'ahu wa 'azim manfaatihi waj'alhu mizanan laka tazinu bihi an-nasa wa tazinu bihi al-a'mal. Huyu mlango ufate vizuri, yani hizi njia saba zifate vizuri na uwapime watu kwenye mizani katika hizi njia saba, uwatizame watu kwenye mizani katika hizi njia saba kabla ya kukurupuka. Fa innahu yutli'uka ala haqa'iqi alwujud wa maratib alkhalq. Hizi njia saba ndio zitakujulisha uhakika wa mambo na watu wako sampuli vipi. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Ibn Qayyim anamalizia hivyo, na Allah ndiye ambaye atatusaidia na yeye tunajisegamiza. Kisha nilichokusudia katika hapa ni hili neno la mwisho, walau lam yakun fi hadha at-ta'liq illa hadha al-fasl lakana nafi'an liman tadabbarahu wa wa'ah. Anasema hichi kitabu changu chote kikubwa, hichi kitabu aliandika vitu vya faida vya maajabu wallahi. Anakwambia hichi kitabu chote kama singeandika hivi vitu vyote, nikaandika tu hizi njia saba, kwa mtu mwenye kuzizingatia na kuzitizama kwa jicho la tatu zingemnufaisha, ingekuwa inatosha kitabu chote, nikaandika tu hivi vitu visaba, inatosha. Hivi vitu visaba wallahi, watukufu wa Kiislamu, tuvihifadhi na tuviweke kwenye vitendo. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu.